Na kama ambavyo tumekuwa tukiwa taarifu, kesho ni kesho, tarehe 21 mwezi wa 7 2018, ndani ya jiji la Dar es Salaam katika viwanja vya Leaders Club, Chama cha Mapinduzi kitakuwa na tamasha kubwa alimaarufu kama Dar es Salaam CCM Family Day. Wanachama, mashabiki, wapenzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi watakuwa katika viwanja vya Leaders Club wakijadiliana, wakibadilishana mawazo, wakipeana uzoefu kadha wa kadha. Mgeni rasmi atakuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Bashiru Ally. Ukiwa kama mpenzi na mshabiki wa Chama cha Mapinduzi, bila shaka kesho itakuwa ni siku yako ya kihistoria ya kushiriki katika tamasha hilo. Mbele yangu ninaye mdada ambaye yeye ni mmoja katika wanaoshiriki kuandaa tamasha hili. Yeye atajitambulisha jina lake, kisha atatuambia hapa katika viwanja vya Leaders Club yupo kama nani.
Habari za mchana. Mimi naitwa Tina Koroso na ndio mwandaaji wa ku make sure kwamba mimi ni mpishi wa kuunganisha kila kitu ku make sure kwamba kinaenda vizuri kwa ajili ya Jumamosi ambayo ni kesho.
Pengine Tina, tunaona nyuma yetu kuna jukwaa linaandaliwa.
Ndio.
Tuseme nini kwamba hili jukwaa kesho ndo sherehe au kesho ndo tamasha, na mpaka sasa hivi tunaona kama tunaelekea jioni.
Ndio. Ndio.
Je, itafanikiwa muda kwa maana kwamba hili jukwaa litafika kwa wakati mwafaka?
Unajua ukiwa unafanya kazi na watu ambao wanajua kile ambacho wanakifanya na tunapenda kile ambacho tunakifanya na tuna uhakika na kile ambacho tunakifanya na pia tunaipenda serikali yetu na nchi yetu na tunawapenda wananchi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tunataka tufanye kila kitu kwa uhakika kwamba pale ambapo kesho wananchi wetu na wanachama wanafika katika uwanja huu wa Leaders wanakuta kila kitu kiko sawa na tayari kwa ajili yao. Kwa hiyo stage itafanyika kwa, si unaona vijana wanafanya kazi? Si unaona? Kwa hiyo baada ya muda mfupi stage itakuwa imeshakaa sawa, sound itakuwa imeshafungwa, unaona matenti yameshawekwa kwa ajili ya wageni wetu ambao tumewaalika, wafanyabiashara watakuwa wamejaa tele hapa, vyakula vya kila aina vitakuwa vimejaa hapa, vinywaji vya kila aina vitakuwekwa hapa. Kwa hiyo sisi tumejipanga na tuko sawa.
Pengine kwamba stage itakuwa vizuri, haina shida, haina tatizo, watu watasherehekea na watakuta mziki mzito wa kufa mtu,
Sio mziki mzito, mziki mnene ndio wa kufa mtu.
mziki mnene. Sasa je, vipi kwa habari ya ulinzi, usalama ukoje?
Tunashirikiana na jeshi letu la polisi la Tanzania na pia tunashirikiana na chama cha vijana CCM ambao watakuweko pia wanashirikiana na sisi kwenye upande wa usalama. Kwa hiyo kwenye upande wa usalama sisi tuko sawa. Jeshi la polisi la Tanzania limejazana tele, mpaka hivi ninaongea na wewe tayari wameshafika hapa katika uwanja huu, wanafuatilia kuangalia kwamba kila kitu kinaenda sawa. Kwa usalama 100%.
Mwisho lakini sio mwisho kwa muhimu, kesho ni siku ya wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Pengine ungewapa neno gani kuhusu siku ya kesho?
Mimi ningesema tu kwamba kwanza ni jambo la kipekee kufanyika Tanzania. La pili ni jambo ambalo litasaidia kuunganisha Watanzania, kwamba tunakuja kuburudika, tunakuja kuungana, kuwa kitu kimoja, kwa sababu sisi ni family moja. Kwa hiyo kama tumeitwa wana family, tuje tukutane mahali hapa, na ndio maana mpaka kina Tina tukaja kujitokeza ili kuweza ku make sure kwamba shughuli inaenda vizuri. Mimi nasema kwamba ni jambo la heri, jambo la busara na ni jambo zuri. Kwa hiyo wote wa Tanzania tuje tuungane Leaders Club kesho. Leta mtoto wako, bibi, babu, baba, kaka, shangazi, mjomba, wote tuje hapa kesho tuweze kujumuika pamoja.
Leta mtoto wako, bibi, baba, mama na wengine wengi. Haya ni maneno ya Tina Mroso ambaye yeye ndio mtaalamu wa kutuandalia jukwaa letu. Ni siku ya kesho ambapo tutakutana katika viwanja hivi kama ambavyo naona maandalizi yanaendelea. Nipende kuchukua fursa hii kama Green TV kukualika wewe mwana Dar es Salaam, wewe mpenzi na shabiki wa Chama cha Mapinduzi. Kesho si siku ya kukosa. Karibu jumuika na wana CCM wenzako upate kujadiliana na kubadilishana mawazo. Unaendelea kutazama Green TV.